Nikiripoti wilaya Mbozi mkoani Songwe, langu jina ni Joseph Oncheng kutoka Kankono Media. Rais William Ruto ametangaza rasmi uteuzi wa mwenyekiti na makamishna upya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hatua hiyo inafuatia uamuzi uliotolewa na majaji watatu uliotupilia mbali ombi la kupinga uteuzi huo ambalo lilioji uwezo wao. Tangazo katika gazeti la serikali nambari 9269 ya Julai 10, 2025, Rais Ruto alimteua Erastus Edung Ethekon kuwa mwenyekiti mpya wa IEBC kwa muhula wa miaka 6. Katika tangazo tofauti la gazeti la serikali nambari 9270 pia lilitolewa Julai 10, 2025, Rais Ruto alitaja watu 6 kuhudumu kama makamishna wa IEBC kwa kipindi kama hiko cha miaka 6. Wateule ni Anna Njeri Nderitu, Moses Atulala Mukwana, Mary Karen Solobit, Asani No Asani, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdallah. Mahakama Kuu ilisema kuwa wakati uteuzi wenyewe ulikuwa halali, ilani ya awali ya gazeti ilitolewa na rais ilikuwa imechapishwa kwa kukiuka amri ya mahakama. Matokeo yake, notisi ya awali ya gazeti ilitupiliwa mbali na kuhitaji kuchapishwa upya kulingana na uamuzi wa kimahakama. Kwa matangazo mapya katika gazeti rasmi la serikali, mwenyekiti na makamishna wanatarajiwa kula kiapo mbele ya jaji mkuu ili kuanza rasmi majukumu yao katika tume ya uchaguzi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na Ukimwi UNAIDS limesema kwamba kusitishwa ghafla kwa utoaji wa fedha kwa ajili ya kudhibiti virusi vya ukimwi ni hali itakayosababisha hatari siku za usoni ambayo inaweza kurejesha nyuma hatua zimepigwa kwa miongo mingi. UNAIDS inakadiria kwamba huenda kukawa na maambukizi mapya ya virusi vya HIV milioni 6 na vifo milioni 4 vinavyohusiana na ukimwi kufikia mwaka 2029, kufuatia Marekani na wafadhili wengine kupunguza ufadhili wao katika harakati za kupambana na ukimwi. Shirika hilo lilitoa ripoti yake ya kwanza ya maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu kuanza kupunguzwa kwa ufadhili huo. Takwimu hizi za UN zilikusanywa kabla ya Marekani kutangaza kupunguza ufadhili wake wa msaada mnamo mwezi Machi. Lakini ni kielelezo cha athari kiasi gani zinaweza kutokea. Ulimwenguni kote ni asilimia 40 ya watu walipata maambukizi ya VVU mwaka jana, ikiwa ni kiwango cha chini kuliko miaka 15 iliyopita, na kiwango cha vifo kinachohusiana na ukimwi kimepungua na zaidi ya nusu kabisa. Katika nchi za kusini mwa Afrika, jangwa la Sahara, ambapo ugonjwa huo ulionea, ufadhili wa matibabu wa Marekani umesaidia kuongeza muda wa kuishi kwa miaka 6 katika kipindi hiko hiko. Afrika Kusini ikiwa ni nchi inayopokea fedha nyingi zaidi kutoka Marekani. Matokeo yake ya maambukizi mapya ya VVU yamepungua kwa asilimia 67 tangu kilele chake cha mwaka 2000. Licha ya mafanikio makubwa katika kukabiliana na VVU mwaka 2024, kupungua kwa msaada kwa kiwango cha juu kwa ghafla, hasa fedha za kukabiliana na VVU mwaka 2025, kumesababisha matatizo makubwa katika mifumo ya afya na kupunguza kwa wahudumu wa afya, kusitishwa kwa programu za kuzuia VVU, hatua ambayo inahatarisha huduma za matibabu za maambukizi ya ukimwi. Israel inaamini kuwa Irani inaweza kupata uranium iliyorutubishwa iliyozikwa chini ya mojawapo ya vituo vitatu vilivyopigwa na majeshi ya Marekani mwezi uliopita, kulingana na afisa mkuu wa Israel. Akizungumza na waandishi wa habari wa Marekani, afisa huyo alisema kuwa kufikia madini ya uranium iliyorutubishwa huko Isfahan itakuwa vigumu sana na jaribio lolote litasababisha mashambulizi mapya ya Israel. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akidai mara kwa mara kwamba mashambulizi ya anga na makombora ya Marekani dhidi ya Irani mwezi Juni yalisambaratisha vituo vya nyuklia vya nchi hiyo, hata kama baadhi ya mashirika ya kijasusi ya Marekani yamechukua mtazamo wa tahadhari zaidi. Irani inakanusha kutangaza kutengeneza silaha za nyuklia na kusema urutubishaji wake wa uranium ni kwa kiwango cha malengo ya amani. Katika maelezo mafupi kwa waandishi wa habari mjini Washington, afisa huyo mkuu wa Israel ambaye alikataa kutaja jina lake alisema kwamba taarifa za kijasusi zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya madini ya uranium iliyorutubishwa ya Irani imezikwa huko Isfahan, ambayo ilipigwa na makombora ya meli yaliyorushwa na manuari wakati wa operation ya Midnight Hammer tarehe 22 Juni.
Afisa huyo hata hivyo hakueleza wasiwasi wake kuhusu tathmini hiyo, akibainisha kuwa jaribio lolote la Irani la kurejea nyenzo hizo huenda lingegunduliwa. Mwisho wa habari zilizotufikia hapa punde. Langu jina ni Joseph Ocheng. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili uweze